Wakati Tanzania ikikabiliwa na tatizo la ajira kwa vijana, vyuo vingi nchini bado vinatajwa kuwa na upungufu wa kutoa elimu kwa vitendo na kuwafanya vijana wanaomaliza elimu ya juu kushindwa kumudu ushindani katika soko la ajira. Kutokana na upungufu huo unalisukuma Shirika la Kazi Duniani ILO kuanzisha mafunzo ya unagezi, wakimaanisha mafunzo kazini. Neema Ndeto anaarifu zaidi.
Mafunzo ya unagezi ni mafunzo yanayotolewa kwa vijana katika maeneo yao ya kazi kwa lengo la kuwajengea uwezo katika kipindi hiki ambacho Tanzania iko katika mpambano wa kiuchumi ili kuwa miongoni mwa nchi zenye uchumi wa kati. Shirika la Kazi Duniani limeanza kutoa mafunzo hayo kwa majaribio katika sekta ya utalii, kama anavyosema mratibu wa ukuzaji ujuzi wa Shirika la Kazi Duniani ofisi ya Dar es Salaam, Albert William.
Moja ya sehemu ya wao sio tu kuchangia katika ukuzaji ujuzi kwa vijana wa Tanzania, lakini pia ni nafasi kwao wao pia kupata wafanyakazi walio mahiri na wenye staha, kwa sababu ukishiriki kumfundisha mtu kwa kipindi cha miaka 2 kwa mfano, anavyokuwa anamaliza na akiwa ni mzuri katika kazi zake anazofanya, huhangaiki tena kutangaza zile nafasi, kwa sababu tayari umekuwa umeshapata wafanyakazi wako mle mle.
Kutokana na umuhimu wa sekta ya utalii nchini, katibu mtendaji wa Shirikisho la Vyama vya Utalii Richard Lugimbana anasema
wanafunzi wasio wanapenda kujiunga na sekta ya utalii kwa sababu wamekosa kazi kwingine. Hii ni sekta nzuri, inalipa, inafundisha na inamsaidia mtu pia kukutana na kufahamiana na watu wengi zaidi. Kwa hivyo ni sekta ambayo kwa mtu ambaye anaipenda ni lazima itamsaidia tu, lakini sana sana ni sekta ya huduma. Na huduma yake nini? Ni mtu anapenda kuhudumia wateja.
Kutokana na Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi NACTE kuutambua mpango wa mafunzo ya unagezi, ILO kwa kushirikiana na serikali wako katika mchakato wa kuhakikisha mafunzo hayo yanatolewa katika sekta zote nchini. Neema Ndeto, Star TV, Dar es Salaam.